Ili kuwa na familia yenye afya bora na isiyokumbwa na magonjwa ya mara kwa mara, tumia unga wa mahindi kutoka Nurusembe wenye virutubisho na madini. Nurusembe ni wazalishaji wa unga wa lishe bora wenye madini wanaopatikana mjini Makambako mkoani Njombe. Wasiliana nao kwa namba 0784 680 453.
Jeshi la polisi mkoa wa Iringa linamshikilia Prudence Patrick, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa mwenye umri wa miaka 21 anayedaiwa kuhusika na mauaji ya Petronila Mwansawa ambaye anadaiwa kuwa alikuwa ni mpenzi wake. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Juma Bwire amesema kwamba mtuhumiwa amekamatwa akiwa katika kituo kikuu cha mabasi mkoani humo wakati alipokuwa akijaribu kutoroka. Mwanafunzi Petronila Mwansawa mwenye umri wa miaka 21 alikuwa mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Iringa akisomea uandishi wa habari.
Jamani waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha. Hali ya mkoa kwa ujumla tunakwenda vizuri, mkoa uko salama, lakini kuna matukio machache ambayo yamejitokeza hivi karibuni. Nianze na kwa mfano jana tarehe 1 tumepata tukio la mauaji. Mauaji haya yamehusisha wanafunzi chuo cha Iringa University. Kuna mwanafunzi ambaye ni marehemu amejulikana kwa jina la Petronila Pasco, ana miaka 22 na ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika fani ya uandishi wa habari, journalism. Ambaye alikuwa na muuaji amejulikana kwa jina la Prudence Patrick, naye ni mwanafunzi Iringa University, miaka 21, Mkristo, naye kwenye fani hiyo hiyo ya uandishi wa habari. Wanafunzi hao walikuwa ni wapenzi, marafiki. Walikuwa ni wapenzi. Sasa wanasema chanzo cha tukio ni wivu. Kwa mujibu wa taarifa za awali tulizonazo ni kwamba inaonekana huyu binti huyu Petronila alikuwa na rafiki mwingine ambaye yuko Dodoma, anajulikana kwa jina la Jay. Lakini at the same time ana rafiki mwingine ambaye ni Prudence ambaye ni wako naye chuoni hapa. Sasa ndio hatujajua hasa nini kilichopelekea mpaka mauaji yametokea. Kwa hiyo huyu mwanafunzi Prudence amepanga huko Septemba, kwa hiyo alimuita nyumbani kwake, wakawa nyumbani kwake pale. Kwa hiyo ndipo alipofanya kitendo cha kumnyonga. Inaonekana taarifa za awali zinaonyesha amenyongwa shingo. Lakini katika mahojiano anasema kwamba ameanguka chooni. Sasa kama ameanguka chooni, kwa nini usitoe taarifa polisi? Toka saa 11 ya tarehe ya juzi mtu ameanguka chooni, utoe taarifa. Lakini sasa kibaya zaidi, amechukua simu ya marehemu anaanza kuchati, kwa sababu huyu marehemu alikuwa na rafiki yake wa kike. Kwa hiyo anaanza kuchati, anamwambia mimi sijui na mimba ya Jay, mara sijui ni fulani. Kumbe yeye huyu ndiye anachati na huyu rafiki yake wa kike. Kwa hiyo upelelezi unaendelea, lakini dalili za awali ni kwamba ni chanzo cha mapenzi.
Ni kiwanda chetu kipo mtaa wa Mlando, ambapo kabla hujafika halmashauri ambako ni mpya, lakini ni hapa nyuma halmashauri ya zamani, kwa nyuma kanisa la Sabato. Ukifika pale ukiuliza Nurusembe umefika. Unga wa Nurusembe upo katika paketi za aina nne. Kuna paketi ya kilo 5, kuna paketi ya kilo 10, kuna paketi ya kilo 25 ambazo unaziona, na kuna paketi ya kilo 50. Bei za rejareja, kilo 5 shilingi 5,000, kilo 10 shilingi 10,000, kilo 25 tunamuuzia kwa 21,000, kilo 50 tunamuuzia kwa 42,000. Kwa wagonjwa, kuna wale wagonjwa ambao wanakuwa, yani kwa mfano akina mama wajawazito wanashauriwa sana kutumia unga. Naamua kuongeza haya madini ili kuwapa nguvu watoto ambao wanaandaliwa kwa muda mama ambapo anatarajia kusema sasa anatakiwa apate mtoto, basi anashauriwa kutumia unga wa Nurusembe. Akila unga wa Nurusembe anakutana na hayo madini ambayo huwa anapewa hospitalini mama nini, vyote vinapatikana huko.